Somebody else from behind there.
One, two.
Kuja, kuja, kuja muungwana. Boss, habari yako? Mimi nataka vijana wawili, a man and a lady from Samburu, a man and a lady from Laikipia, kama pesa iko kwa simu. And a man and the same in Marsabit and the same in Isiolo. Bas, muungwana.
Yes, Bwana Rais.
Unaitwa nani?
Naitwa Sarino Lakanapa. Sarino Lakanapa.
Sailo. Haya, Sailo, how are you?
I'm good.
Uko salama?
Niko salama.
Mimi nataka nikuulize, songa songa hapa kidogo. Mimi nataka nikuulize, wewe uliingia vipi katika hii program ya Nyota? Hebu nieleze, what was your journey mpaka ufike hapa leo?
Program ya Nyota ilianza ya kwanza kama ni kitu sisi wenyewe kama vijana tulikuwa tunaamini. So mimi nikajitokeza nika dial *254#. Nikasema wacha nijaribu bahati. Nikajaribu hivyo, tukaongoza, nikapata message ya kwanza, nikaambiwa you have been successful selected na uende Wamba sub county. Nikaenda huko, nikapitia hiyo process, nikapeana ID na nikapeana jina langu pia huko. Ya pili, nikatumia message ya pili tena ya kwenda training BDS, nika-attend siku 3. Sasa after 3 days tukaongoja ngoja tena kidogo, makrismasi ikakuja tena, our Susan akasema ya kwamba hawezi release pesa December. Tukashukuru pia hapo kwa sababu ingekuja December at least maneno mengine ingekuwa. So tunashukuru sana.
So ulikujaje hapa leo? Ndio ukaambiwa tena ukuje sasa Archers.
Nikapata message ilikuwa Friday ya kwamba I'm supposed to come here at Archers Post na nikaweza kufika.
Sasa nikuulize, I want to ask you because shida kubwa ya Kenya ni mambo ya ufisadi, patronage, connections. Kuna mtu yeyote ambaye alikushawishi ama alikuambia nipatie kitu kidogo ndio ukue part of this program?
Hakuna, it was just free and fair. Hapa Nyota ni yako wewe binafsi, kwa yule ambaye ameipata, ilikuwa ni bahati lako.
So everybody has a fair chance.
True.
Ile kitu ya muhimu ni kujituma mwenyewe, ufuate taratibu, upate mwongozo.
Ni kujituma tu peke yake.
That's why you're here. Hebu nione pesa imeshaingia. Wapi hiyo message yako? Hebu nisomee hapo.
Confirm you have received 22,000 from Nyota Business Support
That number on 13.
on 13 mwezi wa moja 2026 saa 5 na dakika 25.
Alafu
New M-Pesa balance is Kenya shillings 22,000.
Alafu sorry. Alafu hiyo.
Alafu inasema separate personal and business funds through Pochi la Biashara on *334#.
Very good. Basi mpigeni makofi huyu jamaa. Sasa nikuulize my brother, uko na mpango gani na hii pesa?
Mimi niko na mpango kubwa sana. Ya kwanza nashukuru serikali kuu na County Government of Samburu. Mimi naishi hapa Lengusaka, kuna soko mlitujengea Lengusaka. Biashara yangu ni kwenda kuanza biashara ya mbuzi. So na hii pesa naenda kununua na nikuje niuze. Lakini kwa hayo kuna kitu nataka kuambia Bwana Rais. Mimi nataka kwanza nikifika kesho, juu kesho ndo soko yetu, na hii pesa imenipata siku ya leo. Mimi naomba the first supply nikuletee kwa State House.
Haya, tutaongea nyuma ya tent hapo. Asante sana my friend.
Nashukuru sana.
Niko na mrembo mmoja hapa, mrembo kuja, come. Ehe. Unaitwa nani my dear?
Sawa. Naitwa Barwako Ibrahim Sharif. Natoka Isiolo County. Na
Can you tell me your journey? How did you get here? Ni mbali?
Ni mbali. Ni mbali sana.
Ehe. Ulianza na the first, ulijaribu mwenyewe hii 254?
Nilijaribu nikafuatilia hadi nikafanya cut. After hiyo tukaenda training. Na training nayo ilikuwa sawa, tulifunzwa sana juu ya biashara. Trainers walikuwa wazuri sana. Walitufunza vizuri juu ya biashara. Na
Last week ndio ukapata message.
Last week tulipata message tukaambiwa sasa tukuje Nanyuki. Na Nanyuki pia tukasema tutaenda tu. Sasa hii pesa tumeongojea.
Yes. Lazima tuone kama ni real. Eh? Haya, umeshapata hiyo pesa?
Nimepata pesa.
Ehe.
Pesa nimepata.
So let me ask you, what are you planning to do with this money?
Nitafanya na biashara. Mimi kwanza niko na cosmetics. Na hizo cosmetics nataka kuongeza hii pesa, niongeze hiyo cosmetics, ni expand. Ndio sasa watu wakuje wanunue vizuri.
Yes, so unataka kununua nini na nini na nini?
Cosmetics kama sasa mafuta ya nywele, mafuta ya kupakwa, makeups, hina, cosmetics hizo vitu za wanawake.
Okay.
Yeah.
So tayari uko na budget ya vile utatumia.
Niko na budget. Hii pesa iko na budget yake yenyewe.
Yes.
Na sawa.
Asante sana. So we are looking forward. Unajua sasa ukishatumia hii 22,000, then ita unlock ile ingine 22,000 na ile pesa iko kwa hazina, you will have 6,000 shillings in your savings.
Ni kweli.
Hapo sasa ndio utapanga vile you're going to do with the savings.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Very good. Let me get one more person. Yes, young man. Unaitwa nani?
Naitwa Leon Mwangi Wangui. I come from Laikipia.
Leon Mwangi.
Yes.
Nyumbani ni wapi, Leon?
Laikipia, county number 031.
Like 031.
Yeah.
How did you get here, Mwangi?
I got here, niliambiwa kuhusu Nyota Fund na chief. Na chief and akaniambia ni apply and I gave it a trial, not knowing that siku kama ya leo nitafika hapa.
Kueleza uapply.
I gave it a trial, nika apply, then tukaenda hiyo pre-selection. Kwa hakika tulikuwa wengi, but indeed we've made it real here today.
In the selection process, were you favored ama ulitoa kitu?
Sikutoa kitu chochote, hata nini ama nini.
Yes, it was just a transparent process.
It was just a transparent and smooth thing.
Yeah, process.
Yeah.
Sasa umepata pesa?
Sasa mimi nimepata pesa, iko kwa account.
Iko kwa account? Hebu nione.
Na confirmed you have received 22,000 from Nyota Business Support on 13th 1 2026 at 11:23.
Ehe.
Your new M-Pesa balance is 22,010. Nilikuwa nimeweka shilingi 10 ndio at least ikue pochi ikue activated, nisikue niko na shamra shamra.
Ikingojea kitu.
Yeah.
Sasa mimi nataka nikuulize, my brother, what are you planning to do with this money? Have you thought about it?
Yeah, I've already thought about it. As we grow, young people, iko wakati itafika na tutazeeka, and as tunaenda tukizeeka, mtu kama mimi sijaoa, and it will reach a point nitakuja kuoa. So as I continue with my own hustles, saa hizi nitaenda nifungue biashara ambayo ni ya doll shoes na sandals ambayo rate alone hata nikioa my wife can come and continue with that business. So si ati ni kitu itakufa ati mimi nimeondoka ama nini, but my wife can come and prolong that business na itatusaidia kwa maisha yetu.
Okay.
Yeah.
So we unajua sasa umepata 22,000. There is 3,000 that has gone to your savings, which is yours. And then once we see that you in another month or so, the other money will be released because the total is supposed to be 50,000. Do you understand that? Alafu nataka nikuulize, Bwana Leon, kuna watu wanasema hii pesa ni kidogo, sio pesa nyingi, lakini wewe kwa mpango yako unaona itatoshea kiasi ya kuanzisha hiyo biashara ama unasemaje?
Leon. Kwa sasa hivi kulingana na venye kuko, even my parent cannot afford to give me 44 22,000 instant. So it's a great start for the government kuona wametupea 22,000. Mtu ambaye ako na kichwa mzuri itamsaidia and forever atakuwa anaona matunda yake. What I would urge the young people, tusipige sherehe na hii pesa, ndio at least itusaidie kwa maisha yetu. And for me one thing nitaishi kukukumbuka because ni biashara yangu na itakuwa inaendelea together with my governor ambaye amesema atatupatia license for free. Thank you very much.
So umesema kwa yule mtu wako na akili hii kitu itamsaidia, si ndio?
Sure. Yeah.
Na umesema ya kwamba you are not, na umeambia vijana wenzetu hapa wasipige nayo sherehe.
Sure.
You are also aware that you cannot, huwezi kugamble na hii pesa ama kununua naye pombe ama kununua naye mambo yale ama kutumia mtu fare.
Sure. Yeah. Yeah.
Wewe umeniambia kwamba hujaoa, pengine unaweza kutumia hii nafasi kusema sasa ule mrembo wangu
Rais, hii safari haijakuwa rahisi. Tumengoja sana na PS akatuambia ni tarehe 7. Safari haijakuwa rahisi na tumeng'ang'ana, na vile nimeng'ang'ana, kama wewe ni msichana na uko hapa ujue upati ng'o kutoka kwangu, upati hata ng'o,
Kuna mwenye anasikia atakuja akuite bazuu, bazenga,
hata niite babe ama nini ama nini, ng'o,
master, na akikuita wa kudumu.
hakuna chochote, hakuna, sibadiliki.
Haya, asante sana. Thank you very much.
Asante.
Haya, ehe, huyu mrembo, how are you, my dear?
I'm fine. Naitwa Mercy.
Mercy, how are you?
I'm good.
Pesa umepata kwa mfuko?
Nimepata.
Nyumbani ni wapi?
Side za Garingiro.
Garigido. Ehe. So uli apply aje? How did you apply?
Nilisikia ilikuwa ina trend online. Though ulikuwa unasikia kuna mtu maybe anasema ni scam, hakuna story kama hizo. So mi nika dial venye ulikuwa unaambiwa uapply *254. Nika apply, kuna hizo nini ulikuwa unaulizwa. Nika go through.
So wakati wewe ulisikia ati hii kitu ni scam, ukasema tu wachana na scam, wacha nijaribu.
Hapana, sikuamini ni scam kwa sababu juu hata hizi story, kuna hii time pia ilikuwa story na affordable housing venye ilikuwa imeanza, watu walikuwa wanasema haiwezi saidia watu, but for me I'm a beneficiary juu tulilaunch hiyo nini hiyo boma yetu ya Nanyuki.
Yes.
When you ukiweka hiyo stone ya kwanza, in fact nilikuwa hapo.
Hapo Nanyuki.
Nilikuwa hapo ukilaunch hiyo nini ya kwanza. So pia mi naweza sema nilibenefit. So venye nilisikia hii story ati ni scam, na nikiona hiyo ingine pia watu walikuwa wanasema ni scam, ati oh hakuna kitu kama hiyo. So vile nini ika go through.
Ukaona vile ile affordable housing ilikuwa real, ukasema hata hii.
Yeah, nikajua pia hii itajipa. Na bado pia watu walikuwa wanasema ati oh sijui lazima ni connection ati kwa chief, ati sijui lazima ukuwe unajuana na chief ati ndio uandikwe, si story mingi.
Yes.
But mi hakuna connection nili go through, ilikuwa too fair.
Uka apply.
Lakini sasa before hiyo sasa story ya Nyota, juu nilikuwa na ka project, nilikuwa nalisha kuku za kienyeji of which zilikuwa zinafanya vizuri juu nilikuwa nauza mayai.
Okay.
So nikajua nikipata chance ya kupata hii do, si unaona itani boost to nini, itanisukuma mbele. So vile niliitwa training, so bado nilikuwa najua hizo do zikikam kuna venye maybe naongeza kuku hivyo at least i expand. But sasa niko na request moja. Juu hata hiyo siku ingine tulipatana, nilikuwa naomba Mungu tupatane siku ingine tena. Na sasa tumepatana leo.
Mercy, ehe. Ndio.
So kuna shida moja. Mimi niko na hii project ya kuku na for now saizi nafuga though ni kwa plot ya mtu, na unajua kuna zile challenges, maybe kuna tenants wanasema oh kuku nini nini. Sasa mi nilikuwa nasema juu Mr.
Wanasema ati kuku inawapigia makelele.
President umeamua kuinua youth with one heart. Mi nilikuwa tu na request moja, mkiweza shikana na fireman at least to get me somewhere. Sijui unajua hiyo kitu ni kitu naweza itani, maybe niko na hiyo passion na nataka kufanya hivyo. So you can get me a place maybe kakuota hivi ya plot munijengee hapo nifuge kuku, mi nitashukuru.
Haya, Mercy, eh?
Yes.
Sasa sawa Mercy, tumekusikia. Lakini sasa nikuulize. So utaenda kuinua hiyo biashara yako ya kuku?
Na hii pesa kwanza napanga juu kuna mtu nilikuwa nimetafuta mwenye ananiuzianga tukuku, nilikuwa tu nimeambiwa immediately tu pesa ikikuja hivi naongeza tukuku.
Ulikuwa na imani itakuja?
Kabisa nilikuwa najua kwanza venye niliona hiyo video huyo madam alikuwa amesema date 7 ati hiyo pesa December tutapiga sherehe. Nikajua hiyo date 7 nitakuwa nimejipanga. So nilikuwa najua immediately hiyo pesa ikikuja hivi. Na kwa hata nilikuwa nisha make order na huyo mzee nikamwambia nitafutie kuku kama 10.
Haya, sawa sawa Mercy. Inaonekana lakini wewe uko na mpango kali. From the way I see.
Kali sana. Mkinisupport nitaenda mbali na sitarudi. Najua ukishikana wewe na waheshimiwa, kwanza Mwangi Kiunjuri nimemuona pale, mambo yangu iko sawa, nitatoka hapa nikiwa sorted.
Haya, sawa Mercy.
Nimeshukuru.
Tutapangana. Haya, tuko na mrembo, tuko na jamaa mwingine hapa. Aha. How are you, my dear?
Poa.
Uko salama?
Eh, Pauline Gathoni.
Unaitwa nani? Ehe, Pauline. Bari Pauline.
Nzuri.
Unatoka kaunti gani?
Laikipia.
Laikipia.
Eh.
Ehe. Naona mmepiga look bana. Wewe noma sana. Umenipiga kompe.
Ah ah.
Sasa nieleze ilitokaje, ulishughulika na hii Nyota namna gani?
Mimi niliona TikTok,
Oh, kwa TikTok.
nika apply, tukagoja, tukaitwa na chief, tukatumiwa message tuende kwa chief, nikaenda, tuka verifyiwa, alafu tukaitwa training, tukaenda training, tukasomeshwa, tukapewa chakula fare. After hapo sasa tukaletwa hapa.
So tayari uko na pesa kwa simu? Very good. Lakini mimi naona kama simu yako ilikuwa imesota, ilikuwa na nini?
Hata imehang, imehang, imeshangaa hii pesa yote.
Na Fuliza. Eh? Eh. Eh, eh. Okay, naona iko pesa hapo. Sasa hiyo pesa uko na mpango gani nayo?
Niko na pikipiki.
Uko na pikipiki? Ehe. You own a motorbike. Very good. Ehe.
Nita change rim na miguu, niweke tank, nifanye service, nikibeba customer anasikia yes.
Nani anaendesha pikipiki?
Mimi.
Ilikuwa tires ilikuwa kidogo imechapa.
Sana imezeeka.
So utaenda kui spruce ikae noma, alafu biashara iendelee. Tumpigie makofi. Haya, niko na kijana mwingine hapo. Sema ndugu, unaitwa nani?
Salama sana. Mi naitwa Adan Gababa, natoka eneo la Moyale.
Moyale.
Yeah.
Okay, Alan.
Adan.
Adan.
Yeah.
Okay, Adan. Just stand here. Okay.
Kwanza nisalimie nisikie vizuri.
Kabisa. Vipi?
Aha, thank you.
Uko sawa?
Salama sana.
Very good.
Aha.
So how did you manage, how did you find yourself in this Nyota program?
Ilikuwa last year March nakumbuka during the Ramadan season. Nilipata hii mambo ilikuwa ina trend online na nikiwa pale tu mtaa pale mashinani chief pia nilisikia waki create awareness wa vijana wajitokeze wa apply kwa wengi. So far nilibahatika kukuwa selected kwa wale ambao wameattend training na nilipata 3 days training na nimefurahia sana, the process was very fair na hakuna corruption yoyote. Nafikiri ingekuwa mambo zingine kama ile ya kazi mtaani, ingekuwa na at least corruption kidogo, ma chiefs at least ma relatives yao. Kwanza na I urge you to change it even hiyo mambo na kazi ya mtaani ikuwe tu kama ya Nyota, ikuwe tu fair kabisa, isikuwe na corruption, kama ikuwe tu fair kama hii ya Nyota.
Very good. Mpigeni makofi huyu muungwana. So your advice is that we use more technology so that we avoid corruption, we avoid maneno ya patronage na watu kupendekeza marafiki zao ama watoto wao ama relatives zao.
Yeah. Kabisa. Hizo tunakubaliana.
Tunakubaliana? It is the reason why even government services, tumeondoa government services from being manual, tumepeleka iwe all of it digital.
Digital, yeah.
Na vile vile government payments tumesema iende digital. Na hata saa hizi tunafanya procurement ya serikali, tumeweka kwa e-procurement, ndio pale kuwe fairness, mtu asipendelee ndugu yake, rafiki yake, jamii yake ama mtu ambaye anamjua. So we are leveraging on technology on everything, including government procurement.
Kabisa. Yeah.
Kidogo imekuwa slow, but we want to make sure that we are going to reform it, but we want to use government the way you have recommended.
Yeah.
Umesema kama ingewezekana, let us use technology the way we have used in Nyota in all the other government services.
Yeah. Services. Yeah.
Tumekubaliana hivyo?
Kabisa.
Sasa kuna vijana wengi, umesikia vile nimesema. Kuna wengine ambao tunataka kuwasaidia ile inaitwa recognition of prior learning. Tunataka kuwasaidia wale ambao hawajapata certificate. We want also to support young people katika program ya access to government procurement opportunities. How are you going to sensitize other young people to
Nikishafika ground kwanza nawaonyesha wajionee wenyewe, waamini.
Na in case government waki advertise ama wakitangaza mambo yoyote muhimu ambayo inaweza saidia hao vijana, wajitokeze kwa wingi, yani wasi assume tu kila kitu ni scam scam, na wajitokeze kwa wingi wa apply ndio pia wafaidike. Myself naenda kujitoa, mimi mwenyewe najitoa, naenda ku create awareness ndio next time na nilisikia kuna second phase ambaye inakuja, ndio wasibaki nyuma. Myself naenda kutoa awareness huko Moyale, nitahakikisha wata apply kwa wengi.
Thank you very much, Adan.
Yeah.
Pigeni makofi, Adan.
Na hujaniuliza nitayafanyia nini pesa?
Oh yes, yeah. Songa hapa. Yes, Adan.
Yeah.
Sasa hii noti utafanya nini?
Hii noti mimi huko nyumbani nauza spare parts za pikipiki. Niko na duka ya spare parts za pikipiki, vitu kama indicator, light na hizo spare parts. So nimeona hata stocks zimeenda chini, but for now unaona at least nimepata capital ya kuongeza hiyo spare parts na kazi iendelee vizuri, ndio hata mimi nipate na kitu.
Asante sana.
Yeah.
Thank you very much. Please, a round of applause for Edan. Asante sana. Niko na mrembo hapa. How are you, my dear?
I'm fine.
Fine. Unaitwa nani?
Naitwa Stella Lesilo.
Stella. How are you, Stella?
Lesilo.
Wacha tu atashika. Stella, habari?
Nzuri.
Uliapply hii kitu ya Nyota?
Niliapply.
Very good. Lini?
Ilikuwa mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Ehe. Ulifinya simu peke yako mambo, ulienda training?
Hapana. Mimi nimetoka Samburu County. Sasa tulikuwa tunacheza tu practice hapo tu, si kwa walemavu kaunti yetu wametutambua sana. Wakatupatia hall, sasa tunachezanga kwa hiyo hall practice. Sasa mkubwa fulani tu akakuja akasema kuna nyota, pesa ya Nyota, mjaribu muapply. Sasa wengine wakasema ah, hiyo ni scam. Tukasema wacha tu tujaribu. Tukajaribu tukiwa wengi. Nashukuru tumepata hiyo pesa. Nashukuru kwa walemavu wenzangu. Tumetoka tukiwa Samburu tukiwa wengi. More than sijui 7. Si tumetambulika na
So did all the seven, are they all beneficiaries of this Nyota? Oh, very good. Okay, so lakini mlienda training, is ile ya business training.
Tulienda training, Vile tulipata, vile tulijaribu kunini kwanza kudial hiyo star, tukapata message, tukaenda training ya siku 4.
Yes. Mlifanyiwa training ya biashara.
Yeah, tulifanyiwa training
So what do you intend to do with the money, my dear?
Pesa hii pesa imekuja kwa wakati mzuri sana. Mimi ni mwanabiashara na nafanyanga biashara ya kushona sweta na uniform ya shule. Sasa saa hii ni wakati wangu sasa. Kwa sababu shule imefunguliwa, watu wako busy. Sasa saa hii mimi ndio napata biashara sasa.
So utaenda kununua?
Naenda kununua mausi, uniform na kuja sasa kushonea watu. Sasa kwa sasa hii niko na laini sana.
Uko na laini ya customers? Tayari?
Tayari.
Mpigeni makofi huyu mrembo jameni. Thank you very much, my dear. Mwisho huyu muungwana. Muungwana, habari?
Niko mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdirizak.
Abdirizak. How are you, Abdirizak?
I'm good.
Sasa uko na noti kidogo. What are you planning to do with these resources?
Hii nataka kufungua jezi shop. Mimi natoka Marsabit, Moyale.
Jezi.
Nataka kufungua jezi shop. Sasa yenyewe nishapiga simu, nyumba hiyo room yenye nimeshika ipigwe rangi. Nishapiga simu already. So nashukuru sana, nakushukuru na nashukuru government yako.
Yes. So tayari uko na umewahi kufanya hiyo biashara ama ndio unaenda kwanza?
Ndio naanza, ndio naanza.
Ndio unaanza.
Ndio Nyota pia ikafika.
So, ikafika hapo hapo Ikakusukuma.
Ikani boost. I'm so grateful.
Sasa nasikia kuna simu yako itakuwa busy.
Sana.
Watu watakuwa wanasema bazuu namna gani? Bazenga.
Hii iko na plans, ishaplaniwa hii already. Hii iko na plans already.
Hakuna maneno ya bazuu na bazenga na akisema master.
Hakuna, hakuna. Zi. Hiyo iko na plans already.
So iko na mpango hii pesa. Haina mpango hiyo ingine.
Hakuna ingine.
Asante sana. Tumpigie makofi. Last but not least, yes my friend, how are you?
I'm fine.
Simama hapo, unaitwa nani?
Naitwa James.
James, how are you, James?
Yeah, I'm fine, I'm fine.
Uko samani, naona wewe ni member wa National Youth Congress Council.
Naitwa James, nimetoka Laikipia na haijakuwa safari rahisi, imekuwa ndefu but it was free and fair. Mi nikiwa kazini nilikuwa Facebook nikapata kitu Nyota na nikaona vile mtu ana apply, so I applied myself. Wakati nilipea message ya kuwa ati nimekuwa selected, nikaanza kuambia majamaa hapo center wananiita Kawajiro, jameni, kuja tujaribu hii bahati, inaonekana iko kitu. Jamaa wakakuja, nikaregister almost 10 to 20 hapo juu ni mahali nimeajiriwa mahali kuna ka M-Pesa na cyber, so tuka apply. Ilikuwa ku dial star 257 254 hapo 242 254, alafu tukaenda Rumuruti tukafunzwa, na juu tulipatana na youth wengi sana, kila mtu alitoka na idea. Mimi nilitoka na business idea ambayo sikuwa nayo. Nikiwa town huwa nafuga kuku wadogo wadogo, though nikaona ni kama wananiletea hasara juu most of the times ni kukula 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 tu, na sikai kwa center ama kwa nyumba sana, unapata maybe watu wawili wamepita. Nikafikiria hiyo center haina cyber, nikiweza kuja na idea ya kuweka cyber inaweza pick. Ile pesa nilikuwa nimesave kidogo, nikanunua ka computer. Sasa ile kitu ilikuwa imebaki ni printer, na juu nimepata pesa ya kununua printer, si nitanunua printer. May God bless.
Alafu basi. Yeah.
Na pia hii serikali ya Kenya ikiongozwa na yeye mheshimiwa, may God bless you.
Asante sana.
Na
So ile printer ndio itakusaidia kuendesha hiyo biashara.
itanisaidia na itanisaidia watoto wetu waweze kusoma juu ni kama mimi na wasukuma.
Utakuwa na Correct. Wale watu wanakuja kwa cyber, nikuulize, wanakuja for what kind of service? Wanataka kazi gani pale kwa cyber?
Maybe kuna watu wanataka kufanyiwa kurenew license, kuna photocopy, Wana apply, kuna wengine wanafanya typing, kuna shule ziko hapo karibu wananiletea mitihani na wataipia, kazi mingi tu.
Wana apply from there. Okay. Sasa nikuulize, wale wanakuja kwa sababu wanataka kuapply license na nini na nini. Unaelewa ya kwamba kama serikali tumesema almost all government services sasa siwe kwa mtandao.
Yeah.
Hakuna haja ya mtu kwenda Nairobi, kwenda ofisi fulani, kwenda ofisi fulani, wanaweza kuapply kutoka kwa cyber. That's what you do.
Yeah, na hata wanalipa na eCitizen. So ni kitu naelewa kabisa.
Wanalipa na eCitizen.
Wanalipa na eCitizen, SHA na waregistia.
Yes.
In fact, SHA nimeona ikilipia watu wengi.
Yeah.
One of my cousin alikuwa amelaza mtoto wake hapa Nanyuki. Imemlipia, Nyahururu imemlipia, Sipili imemlipia, so inalipia watu. So ile propaganda watu wanasikia huko na watu wa siasa, hiyo wacheni nayo. Tusikize rais na viongozi hao wengine. Plus niko na mheshimiwa pale anaitwa Madam Jane Kagiri na Mwangi Kiunjuri.
Mwangi.
Napenda kuwafuata sana. Na juu nimepata hii chance.
Asante sana. Yes.
Wacha tu niwaombe tu Bwana Rais. Si unaona hiyo height yangu? I'm a very good volleyballer. Na juu nimeona tuko na CS wa sports. Aki nifanyieni jambo na nitafurahia na pia familia yetu itafurahia. May God bless.
Asante. God bless you, my friend.
Na nimeshukuru sana.
Pigeni makofi huyu muungwana. Thank you very much. Thank you very much. Lastly, oh, tumemaliza eh? Haya, kufikia sasa mimi ninaambiwa vijana 3,479 tayari wamepata pesa kwa simu zao. 3,479, imebaki vijana wachache. Wale wamepata pesa kwa simu zao nione kwa mkono. Hiyo dunia yote hiyo. Kwa hivyo tunakubaliana this is not a scam. Si ndio? It is reality. Wale wengine msijali. Mambo mpaka kila mtu atapata pesa yake, msijali. Pengine simu kidogo nini, maneno kidogo kidogo, but we will. This is already almost 80% of Of everybody has got their money. In another 1 hour, maximum 2 hours, everybody will have gotten their money. Pongezi sana. Kwa hivyo, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kuonana na nyinyi. Sasa ndugu zangu, nataka niwaombe. Ya? Tafadhali mimi nawaomba msiniangushe. Hiyo pesa mtumie kwa njia mzuri. Tafadhali, mimi nawaomba. Mtatumia hiyo pesa kwa njia mzuri? Kila mtu atafanya biashara. Mkipatiwa hiyo ingine 25,000 mtatumia vizuri? Tutakutana wakati mwingine nikiwaona mmeshapiga hatua ya kwenda mbele. Tuko pamoja? Na kama, sikizeni, kama utakuwa na biashara, uko na nafasi sasa ya kukopa pesa. Hii ni grant, lakini uko na nafasi kukopa pesa kutoka Hustler Fund. Kuna Hustler Fund mara mbili. Kuna personal account na kuna bridge. Inaitwa business account, ndio? Kuja eleza wapi mtu ya Hustler Fund? Kuja, kuja hapa. Hawa vijana wanataka kujua. Kwa sababu hiyo pesa ya Hustler Fund haina security. Sio lazima upeleke title deed, sio lazima ujue mtu yeyote, ni mambo yako wewe peke yako. Vile umepata pesa ya Nyota, ndio unaweza kupata pesa ya Hustler Fund, ufanye biashara,